Huku maelfu ya vijana wakikabiliwa na jinamizi la uhaba wa kazi, japo wamehitimu katika taaluma mbalimbali, ni hali tofauti katika kijiji cha Waitaluk, kaunti ya Trans Nzoia. Ni alfajiri. Kama ilivyo desturi ya John Amoni, anapata kikombe cha chai tayari kuelekea pahali pake pa kazi. Guu mosi, guu pili. John anaelekea kazini, si kazi ya kuajiriwa, bali kazi yake mwenyewe. Ni kazi ambayo ameifanya kwa miaka 20 na kwa mtazamo wake imemfaidi pakubwa.
Ukijiweka katika maisha ya kuomba na uko na mkono yote na una akili timamu, itabidi ujikaze kwa vyovyote yenye unapata, hata kama kuuza njugu mpaka biashara kama hii yangu, kuuza gazeti, na ujiamini na uweke Mungu mbele, itakufanikisha.
Huenda ukakosa kumwamini, lakini risiti hizi zinaashiria kuwa John ameifanya kazi hii kwa muda mrefu na hata kupata nafasi ya kuwahudumia watu wa haiba kubwa, akiwemo aliyekuwa makamu wa rais marehemu Michael Wamalwa kijana.
Hii kazi ni kama ofisi yote ile ya serikali ama ofisi shirika yote ile ya kibinafsi ambao unahudumia watu kila aina, wanasiasa, watumishi wa serikali, kama walimu, madaktari, unakutana na hawa.
Kutokana na weledi wa kazi yake, wateja wake hawakosi kufika hapa ili kupokea huduma hii adhimu.
Huwa anapigiwa rangi hapa kwa muda wa miaka kama 3 sasa.
John anasema kuwa amekuwa akiweka akiba na amefaulu kununua kipande hiki cha ardhi na kondoo hawa, na bila kusahau kukimu mahitaji ya familia. Na huku akiendelea kujenga taifa katika kazi hii inaonekana kama kijungujiko, hakosi la kuwahusia vijana.
Pia kabla hawajafanikiwa kwa hiyo kazi ya ofisi, wapate namna ya kujipatia riziki yao kupitia kazi za mikono, wakiwa wanaendelea mbele kutafuta kazi za ofisi.
Amoni amekuwa akijipatia riziki yake ya kila siku hapa kwa zaidi ya miongo miwili kufikia sasa. Anatoa wito kwa vijana kuiga mfano wake, cha msingi ni kujipatia mkate wa kila siku. Kutoka kaunti ya Trans Nzoia nikiripoti, mimi ni Collins Shitiabai.